Ya ibada. Mwanaume unakomaa, itwa mume wangu, itwa my king, itwa daddy, itwa my lord, itwa father. Nini lingine? Yaani mwanaume ukiitwa misuli inatokea pa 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 pa. Umeelewa ninachoongea? Sio unaitwa ndo unalegea. Ninawaombea wanaume wote mlioko humu ndani katika jina la Yesu Kristo, Bwana ayainue maisha yenu. Bwana ayainue maisha yenu. Msiwe duni wala dhaifu kwenye maisha. Sema amen. Bwana awape fedha. Bwana awape utajiri katika jina la Yesu aliye hai. Baba yangu na mama yangu waliniacha, Bwana atanikaribisha. So every moment ukija ku notice ya kwamba kuna watu wamekuacha, uwe na uhakika ya kwamba Mungu anakukaribisha wakati huo. Ukiona watu wamekuacha ofisini, wamekufukuza, maana yake Mungu ana kibarua kizuri kuliko hicho ambacho umekiacha. Na ndio maana maandiko yanasema Bwana kanikaribisha kwake. Maana yake Bwana kanikaribisha kwenye nafasi ya kwake. Akanipa kazi yeye. Akanipa. Mwanaume fulani anasema wewe ufai, sura yako sijabarikiwa nayo sana. Shida ni wewe. Shida ni wewe na macho yangu. Mimi nimeumbwa kwa namna ya na kufanya nini? Nimeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha. Kaa kwenye kioo, jiite dada Ana, umeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha. Angalia ulivyo mzuri na macho yako. Angalia ulivyo na shape nzuri. Hata kama jamaa amekuacha. Kuna watu wakienda kujiangalia sana, kwanza umenionaje? Kwani shape yangu ni mbaya? Macho yangu ni mabaya? Au na sauti mbaya? Unataka kuanza kubadilisha namna ya kuongea, uanze kuongea jamani. Baki na sauti yako. Mume wangu nakupenda. Wangapi wamenielewa? Usibadilike uwe mtu mwingine ili umpendeze mtu. Kuna siku utataka urudi, utashindwa. Umenielewa? Sometimes utafake maisha ndani ya siku mbili, siku tatu ili umpendeze mtu. Hamna kitu. Kama watu walikusudiwa kukaa kwenye maisha yako watakaa. Acha kutengeneza uchungu usio na sababu. Unakaa unalia, unaweka status. Wanaume wanaweza wakakuacha, wanaume wote mbwa. Wanaume mbwa. Hamna, wanaume ni wazuri. Tena wakikuacha, mwambie umeacha tajiri. Umeniacha tajiri, mimi ni nyota. Umeniambia mimi ni nani? Unaniacha nyota kiasi rahisi hivyo? Imagine kama nikuache mwanamke kama wewe. Nimeacha vibunda bunda, madolali.
Ingekuwaje?
Mpigie Yesu makofi. Kuwa na dada mzuri kama huyu sio jambo rahisi.
Amen.
Afu na mkasirike tu. Mnafikiri ndoa hakuna mbinguni. Ndoa ni hapa hapa duniani. Sasa hawapo kiroho, wanatakiwa waongee kwa kunena kwa lugha. Pale amemshika na mke wake. Na yeye shika wa kwako. Kama huna kuna kidevu chako, tafuta hela uoe. Kinakuuma ndoa ya mwenzio. Oh, unataka mke wangu awe ninja? Hamna. Mke wangu endelea kung'aa hivyo hivyo. Pendeza, nawiri, kula vizuri, kuwa the best. Best mother, best teacher of the world, best pastor. Always be the best. Tia uzito. Sema amen. Watu wengi wameachwa, that's why wana uchungu. Lakini jambo la tatu ni kwa sababu ya kukosa hitaji fulani muda mrefu. Mtu amekosa kazi muda mrefu, amekosa mtoto muda mrefu, amekaa muda mrefu hajaolewa, anakuwa na uchungu. Mimi Mungu hajanipa mume. Baba, baba. Kuna watu wakikosa vitu kwa muda mrefu anakuwa na uchungu, ana develop bitterness. Akiona kila mtu anayefurahia ndoa yake, anaona, umewahi kuona mtu anakasirika, wanajidai ndoa yao nzuri, tutaona hajaolewa hapo yeye. Ana bitterness, kwa nini hajaolewa? Ninakuombea hiyo bitterness isiwe fungu lako. Isiwe fungu lako. Jamaa unaweza ukiona mtu ana kisirani, wanajidai eti wanapendana pendana sana kanisani, unataka tupendane wapi? Barabarani? Kuna mtu ananielewa? Anajidai anaendesha sana gari lake, unataka aendeshe baiskeli?
Utagundua watu wengi wana uchungu, na ndio maana kila kitu wanatazama negative. Kuna mtu ananielewa? Ukishatoka kwenye uchungu ukaanza kufurahia ndoa za watu, unapata ndoa. Ukiacha uchungu ukaanza kufurahia kazi za watu, Bwana Mungu mfanikishe biashara yule jamaa, muongezee gari la pili. Wewe uko na baiskeli, Bwana anakupa gari. Kuna watu wanakuta na wivu tu na kagari kadogo tuliko nako. Ambia mke wangu very soon next year tutakuwa na magari makubwa. Magari kabisa, yani magari yale ya kupanda. Mwakani ma Discovery nitakuwa nayo. Mimi naongea, hata kama ukasirike, hata kama unune, hainifanyi niendeshe bajaji tena. Bajaji sio fungu langu, bodaboda sio fungu langu. Samahani wa bodaboda, Mungu awajalie wenye mnaopenda bodaboda. Unayependa bajaji, Mungu akupe bajaji. Unayetaka gari, pokea gari. Unayetaka Mungu akupe kazi nzuri, pokea kazi nzuri. Achana na visirani. Sijui unanielewa? Furahi. Watu wengi kwa sababu ya kukosa kitu fulani muda mrefu anakuwa na uchungu. Wanajidai wanavaa sare muda mrefu, sare zao. Kuna watu wanamwambia wakati mwingine mke wangu, usiposti sana mume wako. Ndoa zinabadilikaga, au wanaume wanabadilika. Nabadilikaje? Nabadilika na kuwa mzuri mpaka mzuri, handsome mpaka handsome. Na nikwambie mke wangu, next year nitakuwa handsome zaidi, alafu nitakupenda zaidi, alafu mapigo ya suti endelea kudesign zaidi. Kazi yako ni nzuri. Ukienda showroom ya magari, kaangalie gari zuri, utaniambia. Piga picha niletee magari mazuri zaidi. Kuna mtu una kisirani. Una kisirani. Ninakufundisha namna ya kudili na uchungu kwenye nafsi yako. Kuna wakati mwingine mtu unajikuta wamekuja kanisani, hawezi tena kupokea baraka. Kwa nini? Akiangalia wenzie, mbona ameshaolewa yeye? Mbona ameolewa? Mbona ameolewa? Kuna watu ukishaolewa tu lazima uachane nao, kwa sababu walifurahi mkiwa single pamoja. Kwa sababu umeolewa, kuanzia leo sio rafiki yangu. Kwa sababu umeoa, kuanzia leo sio. Au naongea uongo? Si kuna marafiki wamekuacha baada ya kuolewa? Kuna marafiki wanakuacha baada ya kupata kazi. Kuna marafiki watakuacha baada ya maisha yako kubadilika. Wataanza kusema unajidai sana siku hizi, unajiona sana siku hizi. Mimi sijioni, Mungu ashaniona, na kwa sababu nimeonekana na Bwana, wacha na mimi nijione. Wewe Mungu anakuona afu wewe usijione, utakuwa na matatizo. Wangapi wananielewa? Kiangalia watoto wa wenzako wamefanikiwa, furahia, usikasirike. Mbona watoto wangu hawajaolewa na wakwangu wataolewa? Wangapi wananielewa ninachoongea? Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Naye huyo Hana alikuwa na uchungu rohoni mwake kwa sababu ya kukosa mtoto. Alikuwa na uchungu wapi? Rohoni mwake. Akamwomba Bwana akalia sana. Kwa hiyo utakuja kugundua watu wanaliaga kanisani sometimes kwa sababu wana nini? Wana uchungu. Unakuta mchungaji anasema jiachie tu, jiachie, wakati watu wanajiachia. Hapo na Eliudi anasema hapo na kawimbo, usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Jiachie, jiachie. Akati anasema jiachie. Ana akalia sana. Kwa nini analia sana? Alikuwa na uchungu. So kuna watu utakuta they cry. Why do they cry? Kwa sababu wana uchungu, wana bitterness. Mbona Penina na watoto? Na hayo ndio alikuwa machozi ya Hana. Huo ndio uchungu, hauwezi kusababishwa na kitu chochote. Mbona fulani anacho, mimi sina? Mbona ananidhihaki? Mbona ananidharau? Mbona ananikejeli? Mbona mimi sina mume? Ndio maana watu wananicheka. Unafikiri sometimes watu wakikuona wanacheka, unakuta wana furaha zao tu, ila unaanza kujihisi kama kila wakiwa wanacheka wananicheka mimi. Umewahi kugundua kuna watu ambao wakiona wanacheka, labda wananicheka nilivyo, au nina shape imenani? Na ndio maana unakuta kuna wadada wanaenda wanakunywa madawa ili wapungue wawe wembamba. Kwa nini? Kwa sababu anahisi anachekwa.
Nini? Dada, una shepu yako, wewe ni mwembamba, tembea ukiwa unalinga, chomekea nguo yako, mwili wangu haukuhusu. Umenielewa? Usijitengenezee mabitterness. Umeshanenepa, Mungu amekubariki. Mungu amewanyima wengine nyama, wewe amekupa. Asante Bwana Yesu. Ragadash leskabrata yadaba. Nguo ukivaa inakukaa, vaa nguo unapendeza. Sasa hizi kwa sababu gani? Hawataki waonekane wamenenepa. Unataka nani anenepe? Ng'ombe? Wewe unapokula sharti chakula kikukubali, na kikukubali kina react, na reaction ni kupata nyama. Nyama ni baraka ya Mungu mara baada ya kula nini? Chakula. Umenielewa? Wangapi wamenielewa? Sababu unajua sasa hivi watu wananicheka sana, wananishangaa. Basi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenifanya kuwa exhibition center. Mimi ni chombo cha maonesho. Mahali nikipita watu wanashangaa. Amen. Amen. Sema mimi ni chombo cha maonyesho. Sema mimi ni chombo cha maonyesho. Kama Mungu amekufanya kuwa chombo cha maonyesho, kubali. Acha kujiumiza. Sema amen. Ana alikuwa na uchungu kwa sababu ya mahitaji ya muda mrefu ya watoto. Na ninakuombea leo Mungu akupe hitaji lako la muda mrefu. Kile ambacho ulikuwa unakitamani kwa muda mrefu, Mungu akupe katika jina la Yesu. Jambo la nne, kwa nini watu wana uchungu? Wana uchungu kwa sababu ya kutokusamehe. Unforgiveness. Watu wana uchungu kwa sababu ya kutokusamehe. Kolosai sura ya 3 mstari wa 13. Kolosai sura ya 3 mstari wa 13. 13. Anasema mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyosamehe, nanyi vivyo hivyo fanyeni nini? Sameheni. Usijivike uchungu kwa kutokusamehe. Kuna mtu anakaa anasema mtu fulani alinitendea hivi, alinitendea hivi, alinitendea hivi. Samehe. Ndarudia tena, fanya nini? Alinisema vibaya. Unakuta mtu amejaa, siimbi tena praise, nini, siendi tena kanisani, nini. Kuna mtu alinikwaza na sijamsamehe. Kwa utagundua kuna watu hawajaenda next level za maisha yao kwa sababu hawajasamehe. Wana uchungu. Na Isaya anasema nitakwenda polepole. Baba, naomba ukalibariki gari yangu. Ndio unazidi unanuna. Bwana amenibariki, amenipa mtoto. Bwana amenibariki, nimeongeza duka langu lingine katikati ya mji. Bwana amenibariki, nimefungua restaurant somewhere. Wewe unabaki na nikwambie ukweli, maadui wakija waambie karibuni, tonge langu amli. Tatizo la Mungu ni hili moja. Hili ndio tatizo la Mungu. Ana tabia ya kuandaa meza mbele ya macho yako, machoni pa watesi wako. Ana tabia ya kukupaka mafuta kichwani na kikombe chako kinakuwa kinafanya nini? So ukiona mtu ana hasira, mwambie endelea kuwa adui yangu ili niendelee kula bata mbele yako. Dawa ya maadui ni baraka zako. So let them be angry and they will never do anything to you. Hawatafanya kitu. Katikati ya mji wa Dodoma nitabarikiwa. I'll be rich in town. I'll be a billionaire. Nimemwambia Yudo. Nikamwambia I'm going to be rich. And not just rich in terms of millions, in terms of billions. So once you are talking to me, you are talking with a billionaire. Whether unajisikia au hujisikii, unataka unione hivyo au hutaki, una kichefuchefu au nini, utanitapika tu. Umenielewa ninachoongea? So kuna mtu mwingine anasema, oh, najua anajidai sana, haya maneno sio ya kinyenyekevu. Unataka niseme mimi ni maskini tu, mja chochote wa Mungu, mimi sina kitu. Mimi sio maskini. Kuna watu wanafikiri mtu akitia huruma akijionyesha kwamba yeye ni maskini basi ni unyenyekevu. Pastor Tony Kapola anasema usimwamini mtu nani? Maskini. Maskini kumwamini ni kazi. Akipata utajiri anaweza kabadilika muda wote.
Bora ujione tajiri sasa hivi, utembee na mentality ya kitajiri. Pesa zikija hazikushtui, haziwi ajali. Unajua mtu yote aliyefanya mazoezi ya gari akaendesha akapewa na leseni, gari likija hashtuki barabarani. Akiona gari kubwa hivi, umewahi kuona mtu akiona gari kubwa afu ndo ni mara ya kwanza kuendesha gari? Kwa wale madereva wataelewa. Akiona gari kubwa anaona kama linakuja kumgonga, inabidi asogee pembeni, alipishe. Lori tu linapita tu lenyewe tu, kwanza wewe una njia yako, ila kwa sababu ameliona hilo anasogea pembeni. Umeelewa? Ni kama mtu ambaye anagongana na utajiri kama ajali, akili yake inachanganyikiwaga. Ila watu ambao tuna leseni za utajiri kuna watu wenye leseni za utajiri hapa ndani. Kuna watu wenye leseni za utajiri hapa ndani. Kuna watu wenye leseni za umaskini hapa ndani. Come on. Kuna watu wenye leseni za utajiri hapa ndani. Kama una leseni ya utajiri, paza ameni kwa jina la Yesu. Paza ameni kwa jina la Yesu. Ongea na tajiri mwenzio. Mwambie tajiri. Mwambie tajiri, maisha yetu sio ya kawaida. Mwaka huu tutakuwa na hela. Mwakani si mamilionea. Usishangae maisha yangu yatakapobadilika ghafla. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Nanyi kila msimamapo na kusali same. So achana na mambo ya magubugubu. Una vinyongo, una hasira, unamchukia fulani. Kwanza mtu unayemchukia kwanza hakusaidii kodi ya nyumba. Unayemnunia hakulipii maji, hakulishi kuku, hakupi pesa ya gari, hakulipi mshahara mwisho wa mwezi kwa kumchukia. Achana naye. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Paza ameni kwa jina la Yesu. Achia mtu aliyeko moyoni mwako, ondoa gubu, utaondoa uchungu. Lakini jambo lingine ni maumivu ya familia. Maumivu ya familia. Mithali 17:25. Mithali 17:25. Kuna watu ambao wana maumivu ya kifamilia. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Ndarudia tena. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye. Ukutana na litoto umelilea ni lijinga lijinga, linakupa uchungu. Hii ni kwa mzazi yoyote. Hakuna mzazi ambaye anafurahia kuona mtoto wake afanikiwe. Mtoto wake ni wahovyo. Na ndio maana wewe ukiwa ni mtoto na una mzazi, hakikisha unafanikiwa. Baba yako atafurahi kuona unafanikiwa. Ukitaka kutengeneza uchungu kwenye mioyo ya wazazi ni pale ambapo hufanikiwi. Utagundua wazi mzazi anapenda uolewe, na uolewe mapema, na uolewe vizuri, na uolewe kwa harusi. Siku umeolewa haujarudi nyumbani, unasema tu baba mimi niko huku nimeolewa. Unajaza uchungu moyoni mwake. Maandiko yanasema mwana mpumbavu ni huzuni kwa nani? Kwa baba. Na ni uchungu kwa nani? Kwa mamaye. So utagundua mara zote maisha ya kifamilia yanaweza yakaamua uchungu kwenye hiyo familia. Mtoto asiyefanikiwa anapelekea baba kuwa na huzuni. Nikwambie ukweli, hakuna baba asiyependa mtoto wake awe tajiri. Baba akiona mtoto wake amefanikiwa, kila mahali atakuwa anakutambulisha. Unamwona mtoto wangu yule anapita na gari, yule anapita na gari. Lakini mtoto asiyefanikiwa kwanza anavuta bangi, amelewa. Ukiwa baba anapita hivi kama kuone wala akutambulishi, unasema baba, sio nani babako? Utagundua wazi baba afurahii. So kuna uchungu ambao unajengwa na maisha ya kifamilia. Kuna watu wanaumizwa na wazazi wao, wanaumizwa na baba, wanaumizwa na mama, mamaje, wanaumizwa na baba, wanaumizwa na mama. At the end of the day utagundua wazi ya kwamba familia inakuwa imejaa uchungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna familia zipo sasa hivi hazina umoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu wana nini? Wana uchungu.
Baba ana uchungu, mama ana uchungu. Kuna siku watoto walimuona baba akimpiga mama. Wakati wameona baba akimpiga mama, watoto toka siku hilo walikuwa na hasira na babao. Wamekuwa wakitafuta kulipiza kisasi kwa baba. Na wanalipizaje kisasi? Wamepata kazi, hawampi pesa babao, wanampa mama. Utaona watoto wanaenda kumsalimia mama yao tu. Wakifika pale, mama tumekuja kufanya nini? Kukuona. Ila hawajaja kumuona baba. Ndio hapo baba anakuwa na kisirani naye. Anakunywa pombe, analewa, anarudi nyumbani. Kwa nini anarudi nyumbani? Kwa sababu watoto hawanitendei kwa ukarimu. Watoto wangu hawanipendi. Kwa sababu gani? Wakiwa wadogo waliona akimpiga mama yao. Alipompiga mama yao wakajenga chuki na babao. Umenielewa ninachoongea? Kwa hiyo familia inaweza ikawa sababu ya uchungu ndani ya maisha ya mtu. So lazima mtu aachilie mambo ya jinsi hiyo, aachilie familia yake. Amen. Angalia kwenye kitabu cha Wakolosai 3:19. Wakolosai 3:19. Musa, okay. Ninyi wanaume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Wanaume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Utagundua wanaume kwa sababu wanaweka vitu moyoni, mara nyingi wanakuwaga na uchungu ndani. Wangapi wamenielewa? Anakaa sema mke wangu ni mkorofi, mke wangu ni mbaya, mke wangu hafai, nikienda nyumbani ananitendeaga kitu hiki na hiki. Ana uchungu na nani? Na mke wake. So familia inakuwa na nini? Na uchungu. Na uchungu unasababishwa na mume au mke. Nanyi wake wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Nanyi wake wapendeni waume zenu, msiwe na nini? Yes. Kuna maisha ukiyaendekeza ya uchungu. Mfano, mume wako amekosea au mke wako amekosea, usiweke kinyongo. Zungumza mapema, achana nalo. Maisha ni mepesi. Mume wangu hapa sijapenda. Ah, bwana nilikuwa sijafanya hivi na hivi na hivi. Sawa. Basi yameisha mume wangu. Basi. Useme sema na mimi nitakufanyia hivyo hivyo. Usitengeneze nini? Uchungu. Sema amen. Matokeo ya uchungu, naomba niende haraka. Nitakutajia tu. Jambo la kwanza, uchungu unapelekea kupungua kwa uwezo wa kusikia na kusikiliza. Kukosa uwezo wa kusikia na kusikiliza. Watu wengi wenye uchungu hawana uwezo wa kusikiliza. Utagundua mtu ameenda ofisini hawezi akasikiliza maelekezo vizuri kwa sababu ya uchungu. Kwenye ndoa, mwanamke aliye na uchungu hawezi akamsikiliza vizuri mume wake. Wangapi wananielewa? Mtu yoyote mwenye uchungu ndani yake hana uwezo mzuri wa kusikiliza, kwa sababu ndani yake kunakuwa na uzito wa moyo. Moyo wake umeinama. Mahali popote ambapo mtu atakuwa na moyo ulioinama, anashindwa kusikiliza vizuri. Naomba nikuoneshe andiko. Angalia kitabu kile cha Kutoka 6:9. Kutoka 6 mstari wa 9. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Kwa nini hawakusikiliza? Kwa sababu ya uchungu wa moyo. Unajua sometimes mtu akiwa na uchungu kwenye moyo wake hana hela. Sometimes unaweza ukamhubiria asikusikie. So you are preaching to them and they don't listen to you. Why? Hawana pesa. So unahubiri, una upako, upako unashuka, lakini mtu asikii. Kwa nini asikii? Kwa sababu ana uchungu. So kama Mungu anataka akupe uwezo wa kusikia na kumsikia yeye, moja ya kitu ambacho atakitibu ndani yako ni uchungu. Musa anajaribu kuongea na wana wa Israeli, hawawezi wakamsikia. Kwa nini hawawezi wakamsikia? Kwa sababu ndani yao wana uchungu kwa sababu ya utumwa walionao. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na ndio maana lazima uwe na fedha. Kwa nini? Ili upone na uchungu. So sometimes unaweza kukuta mtu ana kisirani tu kanisani.
Sababu hana hela. Pastor unahubiri, yeye anawaza ndapata wapi kitu fulani. Hakunaga shida mbaya kama umaskini. Umaskini unakupa nafasi ya kuwaza vitu hata muda ambao hukupaswa kuwaza. Kwa mfano, upo kanisani, unawaza sokoni. Upo kanisani, unawaza baada ya hapa nitakula nini? Hakunaga tajiri anayewaza baada ya hapa nitakula nini. Tajiri akitoka hapa anasema naenda kula kuku, naenda kula hiki, naenda kula hiki. Maskini anawaza nitakula nini. Sasa wakati unahubiri anajaa uchungu. Kwa nini pastor amalizi? Niende kutafuta pesa haraka. So utagundua watu wengi ambao wanatakaga haraka wakiwa ibadani hawana hela. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Ibada isha haraka haraka. Maana kama tumejifunza session ya kwanza tumejifunza Sunday school. Saa hizi tena tunajifunza mpaka saa hizi. He, jamani, hawachoki. Hauna hela. Ukiwa na hela unahubiriwa, mahubiri yameendelea, una kiu ya maji, chukua chupa yako ya maji, unakunywa maji, unatua chini, chukua kalamu yako, unaendelea kuandika, huna kisirani. Utagundua kisirani kinakuja wakati una kiu ya maji, alafu maji unawaza nataka niende kunywa maji kwenye bomba. Umeelewa ninachongea? Wangapi wananielewa? Hauna 5,000 ya kwamba baada ya ibada naweza nisipike. Nikitoka hapa napitia restaurant nzuri nikaagize pilau, nile pilau. Una hasira? Wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Yeah, sometimes naongea mambo haya ili at least wewe unaelewa. Hao wana wa Israeli walimnungunikia Musa na sababu ilikuwa ni moja, kwa sababu walikuwa na uchungu kwenye nafsi zao. Kwa hiyo matokeo yake ni kupoteza uwezo wa kusikia. Uwezo ukamsikia Mungu, uwezo ukasikia mume wako. Umewahi kumwona mwanamke mwenye uchungu? Hasikii mume wake akiwa anaongea. Staki, staki. Au analala, hataki kusikia. Namba 2, uchungu unapelekea malalamiko yasiyoisha. Ayubu 7 mstari wa kwanza. Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza. Twende pale. Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza. Amen. Anasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi na siku zake? Je, si kama siku za kumwajiriwa? Alright, hapa naomba twende. My God. Nimemiss. Amen. Okay, twende Warumi. Warumi 3:14. Warumi 3 ni 17. Tunaangalia hapa. Okay, 17 mstari wa kwanza na wa pili. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi tayari kunipokea. Ni kweli wako kwangu wenye kufanya dhihaka, jicho langu hukaa katika kunifanyia uchungu kwao. Nipe rehani basi, uwe dhamana kwa ajili yangu. Kwako wewe mwenyewe kuna nani atakayeniwekea dhamana? Naomba tuende kwenye Warumi. Warumi sura ya 3 mstari wa 14. Warumi 3:14. Uchungu unapelekea malalamiko. Warumi 3:14. Tunamalizia. Amen. Vinywa vyao vimejaa laana na nini? Na nini? Umewahi kuona watu ambao wanaongea wanalalamika wakiwa na uchungu? Vinywa vyao vinalaani tu. Yule mtu ni mbaya, ananiona mimi mbaya, kila mtu ananiona mimi sifai. Malalamiko. Watu wenye uchungu mara zote wana malalamiko. Umeelewa ninachoongea? Kwenye ndoa Ukikutana na mwanamke mwenye malalamiko hulali. Usiku ni kama amefungiwa generator. Limekausha usingizi, usingizi umekauka, mdomo umefungiwa mota. Anaanza kuongea kama kiredio. Nakwambia fulani amenifanyia hivi, ana uchungu. Umeelewa ninachoongea? Malalamiko ni sehemu ya mtu mwenye nini? Na ndio maana ukiona mtu yote analalamika, mwambie punguza uchungu ulionao. Ukiona mtu analeta maneno mimi amenifanyia vibaya, punguza uchungu ulio. Jambo la linalofuata la nne, tuko la tatu. Mtu mwenye uchungu ana majibu ya ukali kutoka kwenye hoja ya upole. Unaongea kwa upole, anakujibu kwa nini? Kwa ukali. Umewahi kugundua hicho kitu? Watu wenye uchungu wanajibu kwa visirani. Unaongea kwa upole, anajibu kwa ukali. Mithali 15 mstari wa kwanza. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole hugeuza. Unaongea vizuri tu. Kwani unaona nionaje? Naomba chakula. Wewe si tulikuwa wote. Mbona unataka nini? Unajua huyu mtu ana uchungu. Ukitaka kujua rafiki yako ana uchungu, angalia unavyo conversate naye. Ukiwa unafanya biashara na mtu mwenye uchungu, angalia majibu anayokujibu. Habari ya leo, salama. Za biashara nzuri. Ile biashara niliyokuambia tutafanyaje? Nitakupigia simu. Kwa hiyo tunafanyaje, saa ngapi? Nitakwambia. Unaona anakujibu short. Moja ya majibu ambayo yanaonyesha mtu ana uchungu ni very short, yasiyo na explanation. Jibu linalohitaji explanation anakujibu short, alafu hataki question. Umeelewa? Ukiona mtu wa jinsi hiyo usiendelee kumuuliza maswali. Kuna mtu unamwambia nimekukumbuka, asante. Nimekumisi, haya nashukuru. Okay. Unaelewa kabisa huyu mtu ana nini? Ogopa sana, unajidai unajikomba kwa mtu mwenye uchungu. Twende tutoke out. Ah, asante, sihitaji. Basi chukua hela, nashukuru. Usiacha kumsumbua. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukiwa na mahusiano na mtu mwenye uchungu, utaona tu. Unaongea kitu kizuri tu, anakuza. Kwani wewe unaona mimi naongea, wewe unielewi. Wewe mara nyingi hiyo tabia wanayo akina dada. Akiwa na kisirani, jambo safari ya juu kabisa. Lakini sometimes hii sio njia hii, ana kisirani. Unaongea vizuri tu na kupenda. Unampenda nani? Kwani una mamako? Mpende mamako. Unagundua hapa kuna shida. Jibu la upole anageuza. Unaongea mambo ya upendo mazuri, unamkuta mtu anakujibu vibaya. Anakujibu anakukata ulimi, usiongee, usiendelee, sitaki kukusikia. Mimi nimejifunza watu wa jinsi hiyo, unachiri tu. Anakujibu hivyo, nyamaza, usipoteze maneno yako. Umenielewa? Na yeye ajifunze kwamba maneno yako ni ya thamani. Bwana, kuna shida yote? Hamna. Uko vizuri? Yeye niko vizuri. Na ndio maana moja ya kanuni, hata ukiona mahusiano na mtu, usihusiane na mtu mwenye mudi. Mimi sijisikii sasa hivi. Umewahi kuona watu wenye mudi ya kupanda na kushuka? Una mahusiano na mwanamke ana mudi ya kupanda na kushuka? Yaani leo anajisikia kukupenda, kesho hakupendi. Umewahi kufanya biashara na mtu mwenye mudi? Leo anajisikia, kesho. Jifunze, avoid those people. Avoid those people. Hata kwenye mahusiano, avoid moody people. Mimi nakwambia kabisa, ukiona mtu ana moody ni mtoto. Nilizungumza siku moja nikasema ndoa sio ya watu wenye moody. Sijisikii sasa hivi, sijisikii. We, sijisikii kukupikia. We, mimi nimekuoa hujisikii kunipikia? Kama unataka chakula pika mwenyewe. Unagundua huyu mtu una shida naye.
Wangapi wananielewa ninachoongea? Ukipona kutoka kwenye mudi, utakuwa ni mtu mwenye commitment kwenye vitu vingi.
Yes, sir. Yes, sir.
Ukipona tatizo la mudi, utakuwa na uwezo wa kuhimili vipindi vya misimu tofauti tofauti. Umewahi kuona mshirika ambaye anajisikia kuja kanisani kwa mudi? Wiki hii najisikia, wiki ijayo sijisikii. Bana, nimeona tu nibaki leo home, nitamfuatilia pastor online. Ana mudi. Mambo hayaendi hivyo. Huduma haiendi kwa nini? Ndoa haiendi kwa nini? Biashara haiendi kwa nini? Chochote kinachoendeshwa kwa mudi ni kitu ambacho hakiendi mbali. Umenielewa ninachoongea? Sema amen. Kwa hiyo kuna watu ambao wana mudi, na mudi inapelekea majibu ya ukali kutoka kwenye hoja za upole, hoja za maana, hoja za msingi. Jambo la nne, mudi inapelekea bitterness inapelekea kifo. Inapelekea nini? Ayubu 21 mstari wa 25. Ayubu 21 mstari wa 25. Mama atatuongoza kwa dakika kama 5 maombi ya nguvu ya kudili na roho ya uchungu. Sema amen. Are you ready for that? Sema amen. Mstari wa 25. No. Ayubu, sorry, 21 mstari wa 25. Anasema, kwani ana furaha gani katika mbali yake baada yake hesabu ya miezi yake itakapokwisha katwa katikati? Oh my God. 21 25. Thank you. Anasema mwingine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Mwingine hufa katika uchungu wa nini? Umewahi kuona mtu mwenye uchungu anakufa mapema, anakufa kwa pressure. Akiona yule mtu ambaye hampendi, kiroho kinapanda, utaniua kwa pressure wewe. Umewahi kuona mtu anasema utaniua kwa pressure? Maana yake una uchungu. Ukiona mtu anasema utaniua kwa pressure, mwambie wewe pepo la mauti uliyekaa ndani yake, ambaye unapitia roho ya uchungu, come out. Ukiona mtu anaongea tu hivyo, usimpitishe pitishe hivyo. Usimpambe pambe kwamba sijui pole, najisikia uchungu, najisikia pressure. Ukiona mtu ana pressure, kemea pepo la uchungu. Kuna mtu ana pressure huko ndani. Kuna mtu ana pressure. Pressure ni matokeo ya uchungu. Si pressure inapanda, pressure inashuka. Pressure inapanda, pressure inashuka. Pepo linakupandisha, pepo. Ni kama ni pepo. Ukiona mtu wa jinsi hiyo, unaambia pepo la pressure, come out right now. Come out right now. Pepo la uchungu, come out. Bam. Ukidili na uchungu, umedili na pressure. Unanielewa? Mwingine hufa katika uchungu wa roho yake, asionje mema. Na ukikutaga watu wengi wanaokatishwa na uchungu, wanakufaga kwa pressure, wanakufaga ghafla. Ndo wakati mali zake zilikuwa nyingi zinaendelea kuwa tajiri, kuna milioni 50 tu fulani amechukua imepotea. Pressure. Uchungu, uchungu. Mara amepelekwa hospitalini, nini? Milioni 50 zangu. Kam. Amekufa. Gari ameliacha. Nyumba ameiacha. Bahati mbaya zaidi mke wake anaolewa na mwanaume mwingine. Alafu na yule mwanaume anachukua zile mali. Usife kijinga bwana. Si unanielewa ninachoongea? Usife nini? Kijinga. Si umemwona mke wako anasalimiana na blaza so and so, unaanza kisirani. Una kisirani nini? Mke wangu alikuwa anasalimiana na blaza fulani, alikuwa anacheka naye. Kwa hiyo ulitaka anune. So unakufa kwa pressure kijinga kijinga tu. Unaanza, wewe uko wapi? Kwa nini umechelewa sokoni? Umeondoka dakika 10 zimepita mpaka sasa. Acha pressure bro. Umenielewa ninachoongea? Unasikia sister? Acha pressure. Alikuwa anacheka na dada fulani. Kwa hiyo kwa nini anacheka naye? Alicheka mpaka akagonga. Ulitaka anune? Ulitaka niwe robot? Natokea kama ninja? Hamna, acha ujinga wewe.
Sema amen. Usife kijinga kabla ya wakati wako kwa sababu ya mapenzi ya kijinga kijinga. Umenielewa? Uwe na imani na mke wako, uwe na imani na mume wako. Umenielewa? Ondoa pressure zisizoeleweka. Kwa hiyo kuna watu wengi wanakufa na wanakufa kwa sababu moja. Kwa sababu wana nini? Wana uchungu. Amenuna. Sielewi, amenuna. Acha uchungu wa kijinga. Na asubuhi ya leo ninakuombea roho ya uchungu iondoke ndani yako katika jina la Yesu ali hai. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu.